Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Penzi ni kidonda, ukishiriki utakonda. Pia ni msemo maarufu tulioachiwa na babu zetu, mpaka sasa tunaishi nao. Tunakutana na tuwapendao maeneo mbalimbali duniani, misibani, makazini, safarini na maeneo mengine mengi. Penzi pia linaweza kuwa chanzo cha kufanikiwa na kupiga hatua kubwa kutokana na njaa ya mwenza wako ama usumbufu juu ya maisha mnayoishi au hata kiu ya kuwa pamoja. Misele ilimfanya Gerrard Pique, beki mbishi kipindi kile, kuangukia katika penzi na mwanamuziki mashuhuri kutoka Colombia na mwenye sauti tamu na adhimu ya kusisimua na viuno bila mfupa kama resi. Vilimfanya Gerrard Pique akose ujanja na kuingia penzini kwa mwanamama huyo mrembo na mkubwa wa miaka 10 zaidi yake. Alipoingia katika penzi lile, Gerrard Pique hakuwahi kurudi kwenye ubora kama ule wa mwaka 2008 na mwaka 2010 pale nchini Afrika Kusini. Pale nchini Afrika Kusini, wataalamu wa mambo tunasema Gerrard Pique alipoonja asali aliamua kuchonga mzinga na akasahau tena mambo yake mengine, ubora wake ulishuka. Leo hii ukimuuliza alikutanaje na Shakira, huwa inafuatia stori nzuri ya kuvutia kutoka kinywani kwake isemayo, siku ya kwanza nakutana na Shakira ilikuwa ni katikati ya jiji la Madrid alipokuwa anashuti wimbo wake wa Waka Waka kwa ajili ya kombe la dunia mwaka 2010. Nilimuomba namba, alitangulia kufika Afrika Kusini kabla yetu, sababu ilibidi atumbuize siku ya ufunguzi. Nilimuuliza juu ya hali ya hewa pale nchini Afrika Kusini kwa sababu tulikuwa tunafika siku kadhaa zijazo. Unajua, ukiuliza swali la kipuuzi kama hili unategemea jibu kuwa kama lifuatavyo: kuna baridi uje na koti. Lakini aliandika aya ndefu iliyokuwa na maelezo juu ya mabadiliko ya hali ya joto mchana. Nikajisemea, Yesu Kristo, hii si kawaida. Kwa maelezo yale alionyesha wazi kuwa ananipenda. Tuliendelea kutumiana meseji kipindi cha kombe la dunia, lakini nafasi pekee ya kumuona ilikuwa tukifanikiwa kufika fainali, maana ndiyo njia pekee aliyokuwepo, na yeye alikuwa anaperform siku ya kufunga mashindano. Nilimwambia lazima tufike fainali ili nimuone yeye tu, na nilifanikiwa. The rest is history. Makala hii imeandikwa na Petro Michael ambaye anapatikana katika kurasa wake wa Instagram kwa jina la Petro Michael na kusimuliwa nami Almanus Mwasenga, lakini pia ambaye anapatikana katika ukurasa wangu wa Instagram katika jina la Almanus. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.